La serikali ni kuhakikisha inapunguza kwa kiwango kikubwa kama haitafanikiwa kumaliza kabisa kero hizo, zikiwemo ujenzi wa miundombinu ya kisasa katika miji yote nchini. Dr. Magufuli amebainisha hayo wakati akizungumza na wananchi na viongozi mbalimbali waliohudhuria sherehe za uzinduzi rasmi wa daraja la Kigamboni ambalo amependekeza lipewe jina la daraja la Nyerere.
Lengo la serikali ya awamu ya tano, kama lilivyokuwa malengo ya serikali zilizotangulia tangu enzi za uhuru, ni kutatua kero za wananchi. Ninafahamu kero zote haziwezi zikaisha kwa siku moja, lakini juhudi kubwa zinazofanywa na serikali nitakayoiongoza, nitahakikisha kama sikuzimaliza kero, angalau kero tunazipunguza.
Naibu Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani amesema uwekezaji wa miundombinu unaofanywa na serikali una dhamira ya kujenga uchumi wa viwanda, jambo ambalo litasaidia kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Kigamboni litaondoa kero ya usafiri kwa wananchi wa Kigamboni na kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji na kwa magari yanayoingia na kutoka jijini. Pamoja na daraja la Kigamboni, wizara yangu inaendelea na mipango ya kujenga miundombinu unganishi na daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Akisoma taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa daraja hilo, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara amezitaja changamoto zilizochelewesha kukamilika kwa mradi huo ni upatikanaji wa ardhi kwenye hifadhi ya barabara kwa pande zote za bahari, pango chini ya bahari na kubadilika kwa maeneo ya kupatia malighafi ya ujenzi kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mkoa wa Pwani.
Mradi huu ni ushirikiano baina ya NSSF na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umehusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 680 na barabara sita, tatu zikitoka Kigamboni kuelekea Kurasini na tatu zikitoka Kurasini kuja Kigamboni.
Daraja la Kigamboni lenye urefu wa mita 680 na lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 254 ni la kipekee kujengwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutokana na kujengwa kwa nyaya tofauti na madaraja mengine yanayojengwa katika ukanda huo. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.